You. Thank you. Embakasi hoye! Hebu munisalimie mahali mulipo. Embakasi hoye tena. Vijana mpo? Hebu vijana wekeni mkono kwanza nyinyi peke yenu. Asanteni. Leo ni furaha, tumekuja kusherehekea uzuri wa Bwana. Huyu mtoto Angel, what a name. She looks absolutely like an angel. Mtoto huyu ndiye ametufanya tuje hapa leo, kwa sababu Mungu amempa kipawa maalum. At only 13 years of age, she's able to compose and she's able to lead gospel singing. I want to celebrate our mother Kerubo, Mama Kerubo walikuja akaleta huyo mtoto, akamleta sema ako na hafla hii. Mimi nikaangalia mtoto, nikauliza na mtoto nani anaenda shule? Akasema bado anasoma. So Angel, you have to study. Kumbuka vile Bishop Obonya amekuahidi, amekuambia study even your Bible, study, soma sana na utumie kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. And they will do that with humility, and you have been prayed for at 13 years. We have seen mtoto mwingine mdogo, huyo naona ndiye atakuja kushindana na wewe hapa. Kwa hivyo watu wa Embakasi na watu wa Nairobi, tumekuja tu leo kwa sababu ya ibada hii maalum, lakini hatuwezi tu kuja kwa ibada maalum bila kuwa kucelebrate our artisans, our gospel musicians. I see you have been incremental. Mahali mnaanza, I try to catch up na yule bwana alikuwa anaimba hapa. Hey, you can't. You have to really practice kwanza for 1 week, kuwa physically fit. And all for the glory of God. Nyinyi mnyamaze hapo tu. Hey, jamani, no, this is the problem, eh? Wale ambao walikuja kucelebrate mtoto inueni mkono. Wale wanabishana mahali ya kukaa tuambie ketini. Hawa watoto wanasimama hawabishani mahali ya kuketi. So this is a very simple thing. Mimi zawadi yangu hata nimewekwa ka account yake ya shilingi 100,000 kumwanzishia mpango. Haiko hapa, hiyo nimeweka kwa account. And that just to start her. And as we do so, we celebrate innovation. This is a country whose youth are specially empowered. This is the M-Pesa country. Dunia nzima yajua umaarufu na ubunifu wa watoto wa Kenya na watu wa Kenya. Basi ubunifu huo na usambae Kenya nzima, huku tukijiandaa kuondoa wale ambao wameshindwa na kuongoza nchi na kudhibiti nchi. Wale ambao wanaamini Nairobi inamilikiwa na goons, yaani hawaamini demokrasia, wanaona wakishindwa watatumia rungu na kuua watoto, kuwafuatilia kwa simu na kuwachukua na kuwaweka kwa masubaru. Washinde wasishindwe? Wangapi wanasema wameshindwa tayari? Nairobi hoye! Embakasi hoye! Mheshimiwa Mawathe, nakushukuru pamoja na timu yako kwa kushikilia ground vizuri. Endeleeni kushikilia ground, na sababu ground sasa inasema hawa jamaa atakuwa one term, na ndio sasa harambee. Kama kuna wakati wa harambee wa Kenya, tushike harambee kuondoa umaskini, kuondoa uongozi ambao ni wa kiimla, kuondoa uongozi ambao umemwaga damu ya watoto wetu na wana hata aibu. Hata wanasema watoto wapigwe risasi mguu. Hiyo ni uongozi aina gani? Kwa hivyo vijana, chukueni kura. Wangapi wako tayari kuchukua kura immediately?
This is revolution time in Kenya. This is revolution time in our creative industry. This is a revolution time in our democracy. Kenya cannot afford to be kept behind the rest of the African continent, which are looking forward to a future where we can industrialize this country in real time. Kabla ya kuanzisha viwanda, bila kuanzisha viwanda, Mheshimiwa Nyakera na wenzako ambao mnatafuta uongozi. Sasa vijana hawana kazi kwa sababu viwanda vingi vimefungwa na watu kuhamia biashara zao kupeleka Tanzania, wengine wanapeleka Uganda na kwingineko, na watoto kulala hoi, kwa sababu wao kazi yao ni kukusanya pesa, alafu wanawaita Ikulu. Ikulu sio mahali ya kufanyia empowerment sampli hii ya Ruto na kina Kindiki wake. Ikulu ni mahali kuhakikisha watoto wanapata ajira, kila mtu ajinunulie mkate wake, apelekee wazazi angalau kitu na kulala kwa heshima, na sio kuwa nchi ya waombaji kwamba unaenda Ikulu ukaombe. Katiba inakataa mambo hayo. Kwa hivyo leo tukisherehekea mtoto wetu, I want to tell Kenyans, the time is now. The time is now. And there's no reverse gear. Yaani Ruto ajue hakuna reverse gear. Hii ni Ruto one term. Wangapi wanasema hivyo? Harambee! Nikisema Wiper utanipa komboa Kenya. Ni wakati wa ukombozi. Wiper! Alafu nikisema komboa Kenya utanipa one term. Komboa Kenya! Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Komboa Kenya! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Nataka nione. Asanteni sana. Bwana Yesu akubariki mtoto wangu. Na pia Mawadha anataka kusindikiza na shilingi 20,000. 20,000 hiyo, hata ile ingine. Na ile ingine, wengine anataka kusindikiza, zile zingine tumeweka kwa benki, sio? Lakini unaweza kusindikiza. Just look at this. I just want you again to absolutely look at Kenyan beauty. Kenyan young beauty. An angel sent to be able to talk nice, and as the bishop has said, you will be ministering, you will not be entertaining. And may God go before you and give you great success. Cover the world. Huyu hatakuwa anazunguka zunguka Kenya to the way she is doing, the way she has come up, she will be a world beater. Kama vile Kenyan athletes kila mahali wanaenda, hakuna wakati ukikimbizana na Wakenya unajaribia wakati. Huyu mtoto pia kwa mambo ya uimbaji and spiritual empowerment, she will be there. God bless you. Thank you.
Check one DJ kidogo.
Oe, oe, ngoja kidogo. Sindikiza. Sindikiza, sindikiza. Nani anataka kusindikiza pesa? Kama uko na pesa ya kutoa, tutoe pesa alafu. Tutoe pesa alafu. Tutoe pesa alafu. Kama hakuna wacha, kama iko kuja, sema. Sawa, kuja. Kuja, ekue, ekue. Aya, sawa, lete shilingi 100.